Fungua nami katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo yani Genesis, sura yake ni ya 32 mstari wa 24 na 25. Genesis chapter 32 verse 24 and verse 25. Biblia inasema hivi: Yakobo alibaki peke yake, mtu mmoja akaja akapigana naye mwereka mpaka alfajiri. Mtu huyo alipoona kwamba hawezi kumshinda, Yakobo alimgusa Yakobo nyonga ya kiuno, naye akateguka alipokuwa anapigana naye mwereka. Tuendelee mstari wa 26. Biblia inasema kisha yule mtu akamwambia Yakobo, niache niende zangu kwani kuna pambazuka. Lakini Yakobo akamwambia, sikuachi kamwe mpaka umenibariki. Tufikie tu pale. Of course ukiendelea mstari 27 unasikia anamwambia, naye akamuuliza jina lako nani? Yeye akamjibu Yakobo. Yule mtu akamwambia, hutaitwa Yakobo tena bali Israeli na kadhalika. Utapata kuendelea pale vile alivyosema, lakini niruhusu tu, si mstari wa 25 na 26 peke yake, lakini niruhusu tufike pale mstari wake wa 27 ambapo basi anasema kwamba naye akamuuliza jina lako nani? Hapo hapo basi inatosha pale, ambapo basi tunapoendelea pale, mpendwa msikilizaji, ukiangalia katika mpadi hadi mstari wa 28 pia unapata kutambua kitu kimoja kwamba Yakobo alifika mahala ambapo alipatana na mtu akaanza kupigana, haelewi ni nani. Lakini baada ya kupigana kwa muda, huyo mtu akamtegua na kadhalika vile ilifanyika. Kumbe sio mtu tu, kupigana na malaika. Na nafikiria Yakobo alifika mahali akatambua kwamba huyu si mtu wa kawaida ambaye napigana naye, huyu si mtu wa kawaida. Na alipotambua hivyo, basi ukisoma katika mstari wake wa 28, Biblia inasema kwamba yule mtu akamwambia hutaidona. Ukirudi katika mstari wake wa 26, sema kwamba kisha mtu akamwambia Yakobo, niache niende. Mstari wa 26, niache niende zangu kwani kuna pambazuka. Lakini Yakobo akamwambia vipi? Akamwambia kwamba sikuachi kamwe. Unajua alikuwa amepata opportunity. Sijui kwa nini waliamua kwa walipatana. Sijui kwa nini Mungu aliruhusu wakaanza kupigana, sijui, lakini Mungu aliruhusu na wakaanza kupigana, wakaanza kumenyana. Lakini deep inside Yakobo akatambua kwamba huyu si mtu wa kawaida, na nikiachana naye maisha yangu yafaa iwe imechange, yafaa hali yangu iwe imechange. Kwa hivyo ndiposa ukiangalia Yakobo alimwambia no, sikuachi. Mpaka anasema tumepigana usiku kucha bwana, giza limeisha, sasa kuna kucha, watu watatupata hapa. Yakobo anamwambia sikuachili mpaka unibariki. Na nikawa natambua jambo moja, at times in life there are so many destiny helpers and destiny supporters that God sends our way. Not very many, but a few of course, ambapo si Mungu hutuma katika njia zetu. Mungu anaweza katuma mtu umetamani sana labda upate mambo ya masomo, umetamani sana labda upate mke mme, umetamani sana upate huduma kapate kusonga mbele, umetamani sana mambo, lakini Mungu anafika mahali anatuma mtu ambaye anaweza akakusaidia kusonga katika next level. Labda unatamani mambo ya ukulima lakini hujui uanzie wapi. Unatamani mambo ya kuanzisha hardware lakini unashindwa hii hardware nitaanzisha vipi? Unatamani sana uende ng'ambo, uende kufanya kile ambacho unataka kufanya. Kuna wale ambao wanatamani, anataka aende anunue vitu kule nje, Dubai, wapi, alafu aleta kuja uze humu nchini, lakini haujui utaanzia wapi. You don't know where to begin from. Lakini wacha nikwambie, Mungu hufika mahali anatuma watu fulani fulani katika maisha ili waweze kuwa muhimu katika maisha yetu, kutusongeza katika next level. Lakini usipotambua, kuna uwezekano ukapoteza hiyo opportunity hivyo, ukapoteza mume wako ama mke wako hivyo, ukapoteza chance yako hivyo. Kuna watu ambao waliajiriwa kazi, akaambiwa kuja, kazi yenye umesomea haipo hapa, lakini kuja tu tunataka tupatie kazi nyingine hapa, labda ya kufanya cleaning labda, lakini utakuwa unalipwa. Alafu mtu akasema, hey, mimi na certificate zangu niende ku clean? No, akakataa. Na ulipokataa, kumbe hukujua ndiyo ilikuwa ni mwanya wa kufanya kile ambacho natamani. Mimi hata nikikumbuka nikija hapa Biblia Husema, sikuwa nakuja kutangaza kufanya kile ambacho nafanya sasa hivi. Nilikuwa nakuja kama msoma habari, reporter, ni mwandishi wa habari. Yani kazi iliyonileta hapa ilikuwa ni wanahabari. Nilikuwa naenda field, nakumbuka 2007 tukiripoti mambo ya siasa. Tunaenda Nyayo Torture Chambers kule, wakati ambapo kulikuwa na mkutano kule, Polisi wanakuja wanatupa tear gas kule, wanahabari mnatoka kule pamoja na wanasiasa na watu wote mkilia, yani mnalia kwa sababu ya tear gas. Si kwamba unalia, lakini machozi ya kutoka tu. Kwa hivyo nilikuja kama mwanahabari. Nakumbuka nikisoma news hapa kwa muda mrefu. Lakini kumbe Mungu alinitaka nitumie hiyo kama avenue, nikuje hapa nilipo. Nilikuwa nafanya adverts na kadhalika. Kwa hiyo basi ndio hayo. Lakini Mungu alikusudia tu. Mpendwa msikilizaji, kuna kitu ambacho Mungu, kuna destiny connect ambayo Mungu anakupa, destiny support ambaye Mungu analeta on your way. But usipokuwa sensitive, basi utapoteza, utatupa mbao kama vile vijana wasema. Na kidogo tu nikujuze kwamba unapopata yule destiny helper, destiny supporter, yule mtu ambaye Mungu amekusudia kwa ajili ya kusongeza hatua nyingine, wakati mwingine hutatambua ni yeye na wakati mwingine utatambua ni yeye, lakini utahisi ndani mwako tu kuwa na amani na mtu kama huyo. Unapopatana na watu wa aina hii, watu wa kusaidia kusonga katika next level, what are you supposed to do? Wastahili kuchukua hatua gani unapopatana nao? Nini yafaa ufanye na hao? Unapopata mtu ambaye ukiangalia kina naona huyu ni Mungu alimleta na huyu ni destiny supporter, yafaa kusupport afikishe mahali fulani, ama kuadvise, akupatie ushauri fulani ufike mahali fulani, basi lako kufanya ni kuhakikisha kwamba kama mstari huu wa 26 katika kifungu hiki, kisha yule mtu akamwambia Yakobo, niache niende zangu, kwani kuna pambazuka. Biblia inasema kwamba lakini Yakobo akamwambia, sikuachi kamwe mpaka umenibariki. Sitakuacha mpaka unibariki. Na hivyo basi ni wakati unapopata destiny helper, destiny supporter, so many things will come your way. Mwangaza ulikuwa unakuja kufanya kwamba akapate kumwacha Yakobo pasipo kumbariki. Lakini Yakobo naye akasema sikuachilii mpaka unibariki. Hata kama umeniumiza, hata kama mambo yamefanyika vinavyofanyika, sikuachilii mpaka unibariki. Na kweli akamuuliza unaitwa nani? Na akampatia jina Yakobo lilikuwa linamaanisha nini? Akamwambia kuanzia leo hutaitwa hivi, utaitwa hivi. Kwa sababu alikuwa anabadilisha destiny yake. Alikuwa anabadilisha hali ambayo Yakobo alikuwa anapitia. Alikuwa anabadilisha maisha ya Yakobo. Alikuwa anambariki in short. Kwa hivyo nasi pia tunapopatana nao, challenges zitatokea. Mtafika mahali mkae ni kama mnatofautiana, ukae ni kama wakati mwingine unahitaji jambo fulani na akae ni kama amekuassume, umepiga simu hajachukua nini. Usitie shaka. Shikilia yeye, sikuachilii mpaka unibariki. Mradi tu uko sure ni Mungu amekuelekeza kwake, ni Mungu amekutuma mtuma yeye kwako, basi mshike, mwambie sikuachilii. Si tu mwambie hivyo kimawazo, sikuachilii mpaka unibariki, lakini unaweza sema hivyo kimaombi. Usifike mahali ukakata tamaa, sema ai, huyu ameanza kuwa na kiburi, ai huyu hivi na hivi. Hapana, ni kumshikilia. Either make sure umekaa pamoja naye, mmeongea pamoja naye, msemezana, na zaidi ya yote unamwombea. Si kwa kugive, unainua mikono unasema ai huyu achana na, acha mambo ya kuachana naye. Kaa naye mpaka upate baraka ambazo Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo siri kuu ni kwamba usimwachilie hadi kile ambacho Mungu alikusudia katende maishani mwako akapate kitenda. Maana akitoweka aende na aende, basi ashatenda kile ambacho Mungu alikusudia. Lakini la sivyo, usimwachilie tu hivyo hivyo, bali mtazamie Bwana. Mwambie Mungu, nakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye umeleta my way, na sitamwachilia. Wacha tukiri mstari wa 26 kwamba Yakobo alimwambia sikuachi kamwe mpaka unibariki. Nasi pia tusi give up, usikate tamaa ovyo ovyo, usikuwe mtu akata tamaa ovyo ovyo. Mpaka tupate baraka, mpaka tupate ushauri, mpaka tupate kusonga level nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo popote pale ulipo, Mungu akutende wema. Natumai basi hili litakusaidia. Kuna wengi ambao tulikutana na Destiny Helpers wetu ambao basi tulifika mahali kwa sababu ya jambo moja, shetani akacreate tu kasini fulani na tukakosana na tukaachana hivyo tu kwa njia ambayo si sawa, si ya kiungu. Na kumbe hao ama huyo ndio Mungu alikuwa amekusudia kumtumia kutupeleka katika level nyingine. Na katika kule kata tamaa hatukutoboa, hatukuenda katika level nyingine. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie kwamba tunapopatana nao atusaidie tukapate kusonga na mpaka hiyo level nyingine kwa jina la Yesu Kristo. May you be persistent. Usiwe mtu akata tamaa ovyo ovyo kwa jina la Yesu. Amen. Mungu atusaidie, atupe moyo wa uvumilivu, moyo wa kutulia, moyo wa kungojea, persistence. Anasema atafutaye hachoki, akichoka ashapata. Kwa hivyo wacha tuwe watu wa press on until something happens. Press until something happens. Push. Okay. Mungu akutende wema. Baba, tunasema ni asante Kwa ajili ya neno hili. Bwana, tunashukuru kwa siri hizi zote, ama siri hii moja ya kutokata tamaa ovyo ovyo. Wengi wetu tumetupa mbao, wengi wetu tumepoteza opportunities ambazo tulikuwa nazo kwa sababu ya kugive up haraka haraka, bali Mungu, ilikuwa ni majaribu tu ya shetani and we gave in. Lord, we repent and pray that, oh God, may you create another opportunity for us, that, oh Lord, you may take us to another level to the glory and honor of your name. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mweza wa yote. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Mungu akutende wema na usonge katika level nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Na kwa yule ambaye anatizama YouTube pale, karibu sana, make sure umesubscribe. Na kwa yule ambaye anasikiliza radio, ukienda pale kwenye YouTube na make sure ume search Himizo Victor Mandala, alafu kisha tafuta kama ya leo, bila shaka nitakuwa naongea kuhusiana na mambo ya helper, Destiny Helper, vile vile pia unapokutana naye what to do ukipatana na Destiny Helper. Kwa hivyo ukiandika tu Destiny Helper alafu andike Victor Mandala Himizo, utapata ujumbe wetu wa leo. Nitakuwa naweka in a short while. Lakini kando na hayo, una make sure ukishapata ujumbe huo subscribe kwa hiyo channel ya Victor Mandala, na itakuwa vyema zaidi tuzidi kusemezana pale, uzidi kuhimizika for more. Kwa hivyo wacha tukue one big family katika YouTube pale, make sure tusapotiane pale, au sio? Kwa hivyo kama ujumbe umekubariki, unapo subscribe pia unaweza share link uweze kuwa baraka kwa wengine. Kwa hivyo basi kama sehemu imekubariki, make sure umesubscribe pale tunapozidi kwa pamoja. God bless you. Ni katika sehemu ya himizo la siku ya leo. Shalom, God bless you. Na muda usiokuwa mrefu tutakuwa naombea mahitaji yetu mbalimbali. Make sure umesubscribe pale. Shalom. God bless you. Love you. Subscribe, subscribe. Tell a friend to tell a friend to subscribe. I love you all. Make sure hii siri umetilia manani na mfunze mtu pia. Amen. I love you all. Shalom.